Jesus is Father. Jesus is my Savior. Jesus is the healer. Come out. Nani amekuja naye huyo? Ni mtoto wako. Shule yake imeisha wapi?
Asomi, alikuwa na mapepo akasema hatasoma.
Alikuwa na mapepo yakasema hatasoma. Ni mara ya ngapi nyie kuja hapa?
Ndiyo, mara ya kwanza.
When I was moving here, the Lord said to me, talk about our school.
Nilipofika hapa Mungu akaniambia zungumza juu ya shule yake.
Kwa sababu I hear demonic activity that against the school. Ndio sababu imewaleta.
Nimeona kazi za kipepo zikipinga shule yake.
Ndiyo,
Na ndio mara ya kwanza mmefika.
The first time.
ndiyo.
Heri wenye moyo safi watamwona. Kinachosababisha Mungu akuone sio matatizo ulionayo. Do you have a pure heart? I was about to pass and I said, no, don't pass.
Je, nilikuwa nataka kupita hapa, Mungu akaniambia kwamba usipite.
You have to help someone study his destiny of the school.
Inapaswa umsaidie mtu hapa kwa hatima yake ya shule.
Kwa hiyo mapepo alisema hata kaa asome.
Alikuwa form 2 mwaka jana akafeli, ndo akarudia mwaka huu form 2 tena. Alafu nikamhamisha shule, nikampeleka shule nyingine, akawa mtihani wa mwezi wa kwanza alipokuwa anafanya mtihani akadondoka.
Akaanguka ghafla.
Walimu wakanipigia simu, njoo mchukue. Nikaenda nikamkuta kabanwa mbavu, haongei wala afanyaje, akasema kifua kimembana. Nikampeleka hospitali akachomwa sindano, lakini wapi. Nikampeleka tena hospitali, lakini wapi. Na sauti kakata, yakapanda yale mapepo, akaniambia kwamba umejifanya umemhamisha shule, hata soma huyu. Haya, nikakaa hapo. Alivyoongea siku hiyo akamkata kauli, akawa bubu kabisa kwa muda wa miezi 4.
Kwa muda gani? Do you know, this is a strange case. I was passing here, the Lord said to me, help that lady. The destinies are a serious cage, a serious demonic activities. Paya kabosia. When I deliver these people, you are delivered in Jesus' name. Miezi minne akawa haongei.
Aongee, tunaongea kwa ishara ya bubu.
Ya bubu.
Yaani nikimuita haitikii ila anakuja. Nikimtuma muite mdogo wake, ananiambia mimi siwezi, au anaenda anamwambia, anamgusa anamwambia unaitwa na mama. Au nikimuita anatoka ndani ananiambia sisikii. Yaani anaongea yani kama vile bubu anafanya fanya hivi. Haya, tukakaa hapo, ndo dada yake akamuita, yuko hapa Gobe, ndo akamwambia njoo huku kuna mtumishi atakusaidia. Sasa hivi
Na leo ndo umekuja siku ya kwanza.
ndio.
Wakati napita hapa, Roho wa Mungu akaniambia anataka kumfungua huyu binti.
Amina.
We are not discussing with demon either they are going or they, in fact, the moment I locate the spirit, they have to submit and go.
Amina.
Listen, church. Niliwaambia chochote utakachokifunua una nguvu ya kukishinda. If you cannot reveal it, you don't have ability and power to defeat it. Yesu amenituma kumfungua huyu binti. Leave her stand alone, mwache asimame mwenyewe. Mungu aliyeniita nituma niongee kwa ajili ya hatima yake. I'm not here to discuss with you. I'm here to command you, evil spirit, to leave her now. Na mrudi kwa aliyewatuma dakika hii. I'm here to command you, demonic power, the authority and power. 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 Leave her, don't touch her. Power. Unakumbuka nilikuwa nafundisha Muujiza wa pepo kutoka. The miracle of a casting out of demons, that's what you are seeing right now. Hii kesi imewazungusha hawa watu, utaweza kugundua kila mahali. And the demon have never go out. Imezuia mtoto asisome, amekuwa bubu miezi 4. She don't talk. Hahitaji tu kusimama usema kwa jina la Yesu toka. Is until you under authority, you under power. With authority of the name Jesus Christ, nafuta historia ya kuteseka ya binti huyu leo. Pepo wote mliokaa kichwani, mliokaa kwenye tumbo, mliokaa kwenye miguu, kusanyeni nguvu zenu zote na muondoke. Ondoka. Amevaa suruali.
Tunatoka.
Namna hiyo. Kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu. Wanyonge na wenye hofu
Na wenye hofu wakawa mashujaa,
na wapole,
na wapole wakunena, siwe kunyama.
sema wanyonge, wanyonge,
Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wakunena, siwe kunyama.
wanyonge, wanyonge.
Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole
Unaitwa nani?
Mwanedi Asumani.
Unaitwa nani?
Mwanedi Asumani.
Unatokea wapi?
Singida.
Singida. Unasoma form ngapi?
Form 2.
Wanyonge, wanyonge,
Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wakunena, siwe kunyama.
Yesu ananiambia nikusomeshe pia. Now, I don't know. Unasoma shule ya sekondari ya kata au ya kawaida?
Ya sekondari.
Ya kata.
Ndio.
I don't know. We have to help this girl. Now, Christina, find a good school. Let us transfer to a boarding school. Nyanyua mama. Mungu amemfungua mtoto wako.
Amina.
Lakini nakuomba neno moja. Kanisa tutamsomesha.
Amina.
Umenisikia?
Amina.
Mtumishi nimempa kazi atafute shule, tutaipata, tutampeleka, atasoma.
Amina.
Atasoma mpaka chuo kikuu, atamaliza.